بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، حتى على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير في وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya hadithi au ya mustalah alhadith katika kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani cha Nuzhat an-Nadhar, na tumefika katika asbabu ta'ni, sababu za ta'ni, sababu yani za jarh. Vipi mtu atakataliwa? Vipi katika sanadi tukutasema kuna ta'ni? Kutani kudungwa hivi kilugha, sio? Lakini tumeeleza yani yanayofungamana na ta'ni. Naam. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, fa in khafiya al-ma'na, lau maana ikifichika, ikiwa haijulikani, yani maana ya neno fulani haijulikani, asema bi ankana al-lafdhu musta'malan bigillatin, yani manake neno likawa linatumika kwa uchache, halitumiki sana. Ihtija ila alkutubi almusannafati fi sharhi algharib, itahitajika vile vitabu ambavyo vimetungwa katika kusherehesha maneno algharib, yani kamusi, maneno ambayo ni gharibi, yani maneno ambayo hayajulikani julikani. Ka kitab Abi Ubaidillah Al-Qasim ibn Sallam, kama kitabu cha huyu aitwa Abu Ubaidillah na huyu Qasim ibn Sallam au Al-Qasim ibn Sallam maarufu katika wanazuoni waliotangulia. Asema lakini wa huwa ghairu murattab, na kitabu hicho hakijapangika, yani ametia tu maneno. Waqad rattabahu Sheikh Muwafaquddin Ibn Qudama ala al-huruf, na ameipanga Ibn Qudama, Sheikh maarufu Ibn Qudama ameipanga kulingana na herufi. Kisha asema wa ajma'u minhu kitabu Abi Ubaid Al-Harawi, Abi Ubaid Al-Harawi, na kitabu ambacho kina yani ni ajma, yani maana kina maneno mingi zaidi kuliko hicho, ni kitabu cha Abi Ubaid Al-Harawi. Kisha asema waqad itana bihi Al-Hafidh Abu Musa Al-Madini, na huyo Al-Hafidh Abu Musa Al-Madini ndo amekijali sana kile kitabu, yani amekifanyia kazi sana kile kitabu. Fanagaba alayhi wastadraka, yani na akatiatia taaliki na akaeleza eleza baadhi ya mambo, wastadraka, na akafanya istidraki sehemu yote ambayo amewacha kitu ameongeza, sehemu yote ambayo amepunguza ameongeza, sehemu yote ambayo amekosea labda ametengeza. Kisha asema walizamakhshari kitabun ismuhu Alfaig hasuna tartib, asema na Alimam Zamakhshari pia ana kitabu jina lake ni Alfaiq, na asema taratibu yake ni nzuri. Kisha asema thumma jamaa aljamia Ibn al-Athiri fi nihaya, kisha huyu Ibn al-Athiri akakusanya haya yote katika kitabu chake chaitwa An-Nihaya. Asema kitabuhu ashal al-kutub tanawulan, ashalu al-kutubi tanawulan, asema kitabu chake ndio kitabu cha rahisi zaidi kukipata. Ma'a iwazin qalilin fihi, ma'a iwazin qalilin fihi, pamoja na kuna upungufu kidogo, yani iwaz maana yake ni naqs, yani kuna upungufu kidogo tu katika kitabu hiki. Kisha asema Sheikh rahmatullah alayhi, wa in kana al-lafdhu musta'malan bikathra, na ikiwa ile lafdhi inatumika sana, lakin fi madlulihi diqqa, lakini katika madululi yake, makusudiwa yake katika ile sehemu iliyotumika kuna undani kidogo, kuna diqa, kuna undani kidogo. Taban hii itakuwa ni kwa sababu ya ile tarkibi, mfano ile tarkibi iliyokusudiwa pale, neno lile lenyewe lafahamika, lakini kwa sababu kuna kidogo undani, kuna makusudio fulani pale, asema ihtija ila alkutubi almusannafati fi sharhi maani alakhbari wa bayani almushkili minha, asema itahitajika vitabu vile ambavyo vinasherehesha maana za hadithi, sio vitabu vinavyosherehesha tu maana ya alfadhi, la, sio kamusi pekee, bali itahitajika vitabu vinavyosherehesha maana ya nini, ya akhbar, maana ya hadithi, wa bayani almushkili minha, na inayobainisha vitu ambavyo vina ishkali katika hizo akhbar. Asema waqad akthara al-a'immatu min at-tasanif fi dhalika, na maulama wamefanya kwa wingi sana kutunga katika mambo hayo, kama Imam Katahawi, kama Imam Tahawi wal Khattabi na Al-Khattabi wa Ibn Abd al-Barri na Ibn Abd al-Barri wa ghairihim, na wengine wengi. Na katika zama zetu Vitabu vinavyosherehesha vitabu vya hadithi ni vingi sana, sio? Kisha ameingia sasa, ama sasa ataingia katika sababu nyingine ya tani. Asema thumma aljahalatu birrawi, kisha ujahili wa yule mpokezi, yani kutojulikana. Sio ujahili ati yule mpokezi ni jahili, la, lakini yule mpokezi hajulikani kuwa yeye ni majhuli. Asema thumma aljahalatu birrawi, kisha kutojulikana kwa yule mpokezi wa ile hadithi. Asema wahia asababu thamin fi ta'ni, na hiyo ni sababu ya nane katika ta'ni. Alayhi salam. Na hiyo ni sababu ya nane katika ta'ni, yani katika wapokezi wa hadithi ama katika hadithi sanadi inaweza kukataliwa ikiwa kuna mmoja wa wale wapokezi hajulikani. Sawa, asema wasababu amrani, na sababu ya kutojulikana kwa yule mpokezi, yani mmoja wa wapokezi labda amrani, sababu ya kutojulikana ni mambo mawili. Asema ahaduhuma, moja ya hizo sababu mbili, anna rawi kad takthuru nu'utuhu min ismin, yani asema yule mpokezi aweza kuwa yeye ana sifa nyingi, yani anapewa majina mingi, min ismin, kutokana na majina, au kunya ama kunya, au laqabin ama laqabu, au sifatin ama sifa, au hirfatin ama kazi, au nasabin ama nasaba. Yani aweza kuwa yeye anaitwa kwa jina na anaweza kwa kunya, mfano abu fulani, anaweza kuitwa kwa laqabu, mfano tabakh labda, ama sifa alionayo fulani, mfano asheikh, mfano hirfa kazi alionayo labda haddad, ama nasaba yake. Sasa itategemea. Anasema fayashtahiru bi shay'in minha, basi huyu mpokezi huyu ikawa yeye anajulikana, yani ni mashuhuri kwa moja ya hizi sifa ambazo tumezitaja. Asema fayudhkaru bighairi mashtuhira bihi, au fi ghairi bighairi mashtahara bihi, akatajwa kwa jina ambalo hajakuwa mashuhuri nalo, ligharadhi min al-aghradi, kwa ajili ya lengo moja katika malengo. Malengo yanaweza kuwa mingi, na miongoni mwa lengo maulama wanasema inaweza kuwa mara nyingine mtu anapokea hadithi hapo kwa huyo huyo mtu mmoja, lakini kwa ajili ya kutaka kuonyesha kwa yeye labda na mashehe wengi, basi akakutajia mimi nimepokea kwa fulani, nimepokea kwa Zaidi, na nimepokea kwa Abu Amri, na nimepokea kwa fulani, na hao wote kihakika ni mtu mmoja. Yani utaona hadithi moja akwambia an Zaid, hadithi nyingine akwambia an Abi Amr, hadithi nyingine akwambia anil Haddad mfano. Yeye wewe ukisikiza utadhani mashallah wewe na mashehe wengi, kumbe ni yule yule mmoja. Kwa hivyo inaweza kuwa miongoni mwa gharadh, miongoni mwa malengo ni mtu awape watu, yani afanye watu wadhani kuwa yeye ana mashehe wengi. Wa hadha min at-tadlis, hii haifai. Kisha asema shekhe li gharadh min al-aghrad fayudhannu annahu akhar, idhaniwe kuwa huyo ni mwingine, sio yule anayejulikana. Fayahsulu aljahlu bihalihi, basi itapatikana kutojulikana kwa hali yake huyo mtu, bali hata haitojulikana aini yake. Maulama wanasema hapa bal bi ainihi aidan, yani lan yu'lam man huwa, hatajulikana huyu nani hapa, umpokezi huyu hajulikani, maana ametajwa kwa jina ambalo si mashuhuri. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, wasannafu fihi, na wametunga maulama katika masala haya, ay fi hadha an-naw'i almudhih liawhami al-jam'i wat-tafriq. Naam, yani wametunga katika aina hii maulama wametunga nini? Almudhih li awhami aljam'i wat-tafriq, ambao inaweka wadhih katika mambo ambayo yanawahi. Yani mara nyingine wadhani hawa ni watu wengi, watu tofauti, kumbe ni mmoja. Mara nyingine wadhani huyu ni mtu mmoja, majina labda yamefanana, kumbe ni watu tofauti. Asema ajada fihi al-Khatib, amefanya uzuri hapo al-Imam al-Khatib al-Baghdadi, wasabagahu ilayhi Abdul Ghani ibn Sa'id al-Masri. Asema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na amemtangulia yeye Abdul Ghani bin Said al-Masri, mtu wa Masri, wa huwa al-Azdi aidan, na huyo pia ni Azdi. Kisha thumma al-Masri, thumma as-Suri, kisha mwanachuoni mwingine huyu pia alikuwa ni katika wanafunzi wa Abdul Ghani, yani pia yeye aliandika katika kitabu, yani kitabu cha aina hii katika kubainisha wale watu ambao ni majahili, watu ambao hawajulikani, na akabainisha. Sawa. Asema Sheikh, wa min amthilatihi Muhammad ibn Sa'ib bin Bishr al-Kalbi, na mfano wa watu ambao ni majhuli ama inaweza kuwa ni majhuli kwa ajili ya majina yaliyotumika, aitwa Muhammad ibn Sa'ib bin Bishr al-Kalbi, kwa jina hili maarufu. Na huyu mtu ni muttaham bil kadhib. Maulama wanatuambia huyu alikuwa anatuhumiwa kwa urongo, kwa hivyo hadithi zake alikuwa hazikubaliwi. Huyu Muhammad ibn Sa'ib bin Bishr al-Kalbi ilikuwa hadithi zake hazikubaliwi kwa sababu anajulikana anatuhumiwa kwa urongo. Sasa asema Sheikh, nasabahu ba'dhum ila jaddihi, baadhi yao wamemnasibisha kwa babu yake, yani hawakusema Muhammad ibn Sa'ib, wamesema Muhammad ibn Bishr. Asema wasamahu ba'dhum Hammad ibn Sa'ib, na baadhi yao wakamuita Hammad, hawakumuita Muhammad, wameita Hammad ibn Sa'ib. Sasa ukiona kwenye hadithi imeandikwa Hammad ibn Sa'ib, Ni majhuli, hajulikani. Ina kihakika lau tukafuatilia tutakuja tumpate nani, lakini imetumika jina ambalo si mashuhuri. Ushaona? Kwa hivyo anakuwa majhuli. Asema wakannahu ba'dhum, na baadhi yao wamempa kunya Aba Nasr, akiitwa Aba An-Nasr, Abu Nasr. Wa ba'dhum Aba Sa'id, na baadhi yao wamemuita Aba Sa'id, babake Sa'id. Wa ba'dhum Aba Hisham, baadhi yao wamemuita ni babake Hisham. Fasara yudhannu annahu jamaa, basi ikawa huyu majina haya mangapi? Angalia, ana jina lake la kwanza Muhammad ibn Sa'id bin Bishr al-Kalbi, jina la kwanza. Wengine wamemuita Muhammad bin Bishr, jina la pili. Wengine wamemuita Hamad bin Sa'id, jina la tatu. Wengine wamemuita Abu Nasr, jina la nne. Wengine Aba Sa'id, jina la tano. Aba Hisham, jina la sita. Asema faswara yudhannu annahu jamaa, mpaka watu wakawa wadhani huyu ni watu wengi, ni majmui ya watu, ni kundi la watu. Wa huwa wahidu, na uhakika wake ni mtu mmoja. Asema waman la ya'rifu haqiqata al-amri, na yule ambaye hajui uhakika wa hili jambo, fihi, kwa huyu mtu, la ya'rifu shay'an min dhalika, hatojua chochote katika mambo kama haya, yani hatoweza kujua kuwa huyu kihakika ni mtu mmoja. Sawa. Kwa hivyo hii ndio sababu ya kwanza ya nini, ya aljahala. Kisha sema sababu ya pili, wal amru thani, na jambo la pili linalopelekea yani kutojulikana kwa mpokezi, asema anna rawi, ni kuwa mpokezi wa hadithi, gad yakunu mugillan min alhadith, anaweza kuwa yeye ni mchache wa hadithi, fala yuktharu au fala yakthuru al-akhdhu anhu, basi haiwi yani haikuthuru, haiwi kwa wingi kuchukua kutoka kwake, yani si watu wengi wanachukua hadithi kutoka kwake. Waqad sannafu fihi alwahdani, na wametunga maulama vitabu vinaitwa ama vinahusiana na kitu kinaitwa alwahdani. Nini maana ya alwahdani? Wanasema wa huwa man lam yurwa anhu illa man lam yarwi anhu illa wahid. Na hii vitabu aina hii ni vile ambavyo ni watu ambao hawajapokewa kutoka kwao ama hajapokea kutoka kwao isipokuwa mtu mmoja. Yani mtu ambaye hakuna mtu mwingine amepokea kutoka kwake isipokuwa mtu mmoja, wala usumia, hata kama ametajwa jina. Sawa. Kwa hivyo neno alwahdani, ukisikia alwahdani katika vitabu vya mustalah alhadithi, maana yake ni hawa ni watu ambao yani watu waliopokea kutoka kwao ni mtu mmoja tu. Mfano usikie Zaid, bana, labda mfano Zaid bin Amr. Huyu Zaid bin Amr hajapokea kwake isipokuwa Bukhari. Ni mfano yani. Zaid bin Amr hajapokea kwake isipokuwa nani? Isipokuwa Bukhari. Sasa huyu Zaid bin Amr ataitwa ni al-Wahdani. Sawa? Lakini mara nyingine neno wahdani inaweza kutumika kumaanisha mtu ambaye la ilaha illallah, jina lake ni la kipekee. Hakuna mtu mwingine aitwa hilo jina. Yaani kupata mtu aitwa ile mfano labda mtu aitwa Bakr bin Zaid, Bakr bin Zaid. Ukasikia katika ilmu ya hadithi hakuna mtu anaitwa Bakr bin Zaid. Pia hapa mara nyingine anaitwa Al-Wahdani. Kwa hivyo mtu akisoma katika vitabu vya mustalah Al-Wahdani lazima ahakikishe, je, inakusudiwa Al-Wahdani katika hii fani hapa, yani katika kitabu hapa, ama inakusudiwa mtu ambaye ana jina lake la kipekee? Taban hapa katika hii fasli tunayozungumza Al-Wahdani maana yake ni mtu ambaye hana watu waliopokea kutoka kwake isipokuwa mtu mmoja. Hiyo ndo makusudio. Sasa asema Sheikh rahmatullah alayhi, famiman jamaahu Muslim, yani miongoni mwa watu ambao wametunga maelezo ama vitabu kuzungumzia hawa Al-Wahdani, asema ni Imam Muslim. Sawa? Wal Hasan ibn Sufyan, na huyo Hasan bin Sufyan pia ametunga. Asema wa ghairuhuma, na wengine wengi. Kisha asema au la yusamma, angalia manake anasema anna rawi gad yakunu mugillan fil hadith, yule rawi yule mpokezi anaweza kuwa yeye ni mchache wa hadithi, au la yusamma arrawi ikhtisaran min arrawi anhu kagaulihi akhbarani fulan. Ama ile jahala ambayo inatokana na jambo la pili ni iwe yule mpokezi asitajwe, mtu asimtaje yule aliyopokea kutoka kwake. Sawa, maana katika kufupisha, yani badala kusema an Zaid bin fulan au an Amr bin fulan asitaje, yeye aseme tu akhbarani fulan. Mfano hapa aseme kagauli, kama maneno yake aseme akhbarani fulan, amenijulisha mimi fulani, au sheikh au rajul au ba'dhum au ibn fulan. Shaona pale hajataja. Sasa asema wayustadallu ala ma'rifati ismi al-mubhami biwurudihi min tariqin ukhra musamma fihi. Asema na inatumika dalili ya kuwajua majina ya hawa ambao ni mubham, tutaweza kujua biwurudihi min tariqin ukhra, kwa kupatikana ama kwa kupokewa katika njia nyingine, katika sanadi nyingine. Yani katika sanadi moja, mfano al-Imam al-Bukhari yule mtu hajamtaja, lakini tukaja tukapata sanadi nyingine yule mtu ametajwa, basi tutajua kuwa yule ambaye hajatajwa na Bukhari ndio huyu.
Sawa, yani wayustadallu ala ma'rifati ismi almubham, na inatumika kama dalili katika kujua jina la huyu mtu ambaye ni mubham, biwurudihi, kwa kuja kwake, min tariqin ukhra, katika sanadi nyingine, katika njia nyingine, musamman fiha, katika hiyo njia ambayo amefanya nini, ametajwa. Kisha asema wasannafu fihi almubhamat, basi maulama wakatunga vitabu ambavyo vinaitwa almubhamat, yani watu ambao ni mubham. Asema wala yukbalu hadithu almubham ma lam yusamma. Sasa angalia namna ambavyo maulama wa hadithi wana tadqiqi, wanakufuatilia. Asema na hadithi ya mubham, hadithi ambayo mpokezi wake hajatajwa haikubaliki. Kwa sababu gani? Tuende sasa. Asema li anna sharta alqabuli au li anna sharta qabuli alkhabari, kwa sababu sharti ya kukubali habari yoyote, sharti ya kukubali hadithi yoyote ni nini? Adalatu rawihi, ni uadilifu wa yule mpokezi wa ile hadithi. Sawa. Waman ubhima ismuhu, na yule ambaye jina lake halijulikani, la tu'rafu ainuhu, haijulikani aini yake, ya yule mtu yake hajulikani kabisa. Hii ndiyo ujahala wa daraja ya juu zaidi. Yani mtu akasema gala fulanu au akhbarani fulan, hu fulani nani? Labda ni adil, labda si adil, labda ni hafidh, labda si hafidh. Kwa hivyo haikubaliki mutlaqan, haikubaliki mutlaqan. Asema shekhe, fakaifa, ikiwa yeye hajulikani aini yake, fakaifa tu'rafu adalatuhu, basi itajulikanaje uadilifu wake? Umeelewana? Asema wakadha la yukbalu khabaruhu, basi kwa ajili haijulikani itwaje aini yake, basi haijulikani pia, haitojulikana uadilifu wake, sio? Naam. Kisha endelea asema wakadha la yukbalu, wakadha, na vile vile la yukbalu khabaruhu, haikubaliwi khabari yake, lau ubhima bilafdhi ta'dili. Haya sasa ni masala mengine, masala yana khilafu. Lau mtu akaja akasema akhbarani adlun, amenijulisha mimi muadilifu, asitaje jina lakini ataje lafdhi ama sifa ambayo yaonyesha kuwa yule amemzaki, yani amemkubali, lafdhi ya ta'dili. Asema hapa wakadha la yukbalu khabaruhu, na vile vile haikubaliwi khabari ya huyu jahili, ikiwa yani majhuli, afwan, sio jahili, habari ya huyu majhuli, yule mtu ambaye hajulikani, lau ubhima bilafdhi ta'dili, lau akafanywa ibham lakini kwa lafdhi ya nini, ya ta'dili, ya kumwadilisha, yani kuwa yeye ni mwadilifu. Ka an yagula arrawi anhu, kama aseme yule mpokezi kutoka kwake, akhbarani athiga, amenijulisha mimi yule mtu ambaye ni thiqa. Liannahu, kwa sababu gani haikubaliwi? Asema liannahu kad yakunu thigatan indahu majruhan inda ghairihi, kwa sababu huyu anaweza kuwa ni thiqa kwa huyu mpokezi, lakini amejeruhiwa kwa mwingine, yani si thiqa kwa mtu mwingine. Wa hadha ala al-asahi fi al-mas'ala, na hii ni tukitegemea kauli yenye nguvu zaidi katika masala haya, maana yani kuna khilafu, yani khilafu ni ngumu, ni ya nguvu sana. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, wa li hadhihi nukta, na kwa sababu ya nukta hii ni ndogo, kwa sababu ya jambo hili ambalo limefichika, lam yuqbal al-mursal, haikukubaliwa hadithi ambayo ni mursal. Amekuja tabi'i amesema kitu, tabi'i amesema kitu, hadithi ni mursal, hajataja amepokea kwa sahaba gani, au tabi'i tabi'ina amesema kitu, hajataja amepokea kwa sahaba gani, haikubaliwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yaweza kuwa yeye amepokea kwa mtu ambaye si muadilifu, yaweza kuwa yeye amepokea kwa mtu ambaye si nani, si muadilifu, na imeshatangulia mambo ya marasili, sio? Asema walau arsalahu al-adlu, walau arsalahu al-adlu jaziman bihi lihadha al-ihtimal bi'ainihi, hata kama hiyo mursal aloifanyia irsali ni mtu muadilifu, tena ni mtu muadilifu na amefanya irsali jaziman bihi, akiwa na jazma, yani akiwa na uhakika, lihadha alihtimal bi'ainihi. Hata kwa sababu gani? Kwa ajili ya uwezekano huu. Kuna uwezekano kuwa yule ambaye amewachwa, yule ambaye ni majhuli, yule ambaye hajatajwa, awezekana kuwa ni majruh inda ghairi, ndio maana haikubaliwi. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, wagila, na imesemwa yukbalu tamassukan bidhahiri, inaweza kukubaliwa hii hadithi aina hii, yani mtu akifanya ibham asimtaje yule mpokezi, lakini kwa lafdhi ya nini, ya taadili, inaweza kukubaliwa ama inafaa kukubaliwa tamassukan bidhahir, tukishikana na nini, na dhahir. Idh aljarhu ala khilafi alasli, kwa sababu aljarh afwan, idh aljarhu, kwa sababu ile jarh, yani kusema kuwa mtu si mwadilifu, ala khilafi alasli, ni kinyume cha nini? Ni kinyume cha asli. Asli ni kuwa mtu ni mwadilifu, sawa. Na hii baadhi ya maulama wametia taalika hapa wakasema wagila hadha fi al-asr al-awwal, hii ni katika tu ile inaitwaje, zama za kwanza, zama za matabiina, sio zama zetu. Baadhi ya maulama wasema ndiyo hivi, lakini ikiwa tu katika zile zama za kwanza, zama zetu hakuna mambo kama hayo. Asema Sheikh wagila, na imesemwa yani sasa kauli ya tatu hii, in kana algailu aliman ajzaa dhalika fi haqqi man yuwafiquhu fi madhhabi. Asema ikiwa yule mzungumzaji ni msomi, ni mwanachuoni, ni mujtahid, Ajza dhalika, hiyo itatosheleza fi haqi man yuwafiquhu fi madhhabihi, kwa haki ya yule anayomwafiki katika madhehebu yake. Naam, yani mfano, yani aje mwanachuoni Ibn Hajar aseme huyu ni thiqa, akhbarani thiqatun. Ibn Hajar ni msomi, mimi ikiwa namuwafiki Ibn Hajar kwa madhehebu yake, basi mimi naweza kuichukua ile nitaikubali. Kwa ajili gani? Kwa ajili namuwafiki katika madhehebu. Sawa. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, wa hadha laysa min mabahithi ulumi alhadith wallahu almuwaffiq. Na hii si katika mabahith za elimu ya hadithi, na Mwenyezi Mungu mwenye kuwafiki. Hii si katika mabahithi ya elimu ya hadithi, hii katika mabahithi ya elimu inaitwaje? La ilaha illa, mambo ya taklidi, mambo ya usuli. Sawa, manake kumfuata mtu ambaye yeye ana elimu katika masala ambayo wewe huna elimu, ni katika elimu ya usulul fiqh, yani masala ya taklidi. Asema Sheikh, fa in summiya rawi wanfarada rawin wahid birriwayati anhu fa huwa majhulul ain kalmubham. Sasa hapa masala ni hivi, sio kuwa mtu hakutajwa, la, bali ametajwa. Fa in summiya rawi, lau akatajwa yule mpokezi, wanfarada rawin wahidin, wanfarada rawin wahidun, sio wahidin afwan, wanfarada, na akawa peke yake mpokezi mmoja, biriwayati anhu, yani ikawa ni mtu mmoja tu amepokea kutoka kwake, asema fahuwa majhulul ain, basi huyu mtu ni majhulul ain, hajulikani aini yake. Sawa, kal mubham, ni kama mubham, fala yuqbalu hadithuhu, basi haikubaliwi hadithi yake, illa, si ati haikubaliwi mutlaq, anasema illa an yuwathigahu ghairu man yanfaridu anhu ala al-asahi, haikubaliki isipokuwa aje mtu mwingine aseme kuwa huyu ni thiqa, amuwathikishe, aseme huyu ni mkweli. Lakini mtu gani? Ghairu man yanfaridu anhu ala al-asah, aje mtu mwingine, sio yule ambaye amepokea kutoka kwake. Tukija tukitoa mfano sisi tuna Zaid na Amr na Bakr. Huyu Bakri hakuna alopokea kwake isipokuwa Amr, hakuna alopokea kwake isipokuwa nani? Amr. Bakar hakuna alopokea kwake isipokuwa Amr, na Amr amemtaja. Sasa wakati gani hadithi ya Bakri itakubalika? Itakubalika ikiwa Zaidi ambaye ni mtu hajapokea kutoka kwa Bakri akaja akasema Bakri ni thiqa, pale ndio inakubaliwa riwaya yake. Akasema hapa ala al-asahi, kwa kauli ambayo ni sahihi zaidi. Kisha anasema wakadha man yanfaridu anhu ala al-asahi idha kana mutaahilan lidhalika. Asema na vile vile sasa itakubalika riwaya yake ikiwa yule alopokea kutoka kwake peke yake, lakini man yanfaridu anhu ala al-asahi, pia katika kauli ambayo ni asahi, lakini kwa sharti idha kana mutaahilan lidhalika, ikiwa yeye anao uwezo huo, anao ahlia ya kumwathiqisha mtu na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na kumjeruhi. Ndio utaona hata katika Sahihi Bukhari, katika Sahihi Muslim utaona infarada bihi al-Bukhari, infarada bihi al-Bukhari, hadithi fulani ama kutoka kwa mpokezi fulani, hii infarada bihi al-Bukhari, Imam Bukhari peke yake ndio amefanya infiradi, lakini hadithi ni sahihi. Kwa sababu gani? Kwa ajili yeye amesema huyu ni sahihi. Kwa hiyo hapa tuna hali mbili, yaweza kuwa mpokezi hana ahliyatu taadili wala at-tajrih, hana uwezo wa kufanya taadili, wa kusema huyu ni mwadilifu, kusema huyu ni majruhi. Mtu kama huyu hata akiadilisha mtu la ibrata bihi, sawa. Lakini yule mwenye uwezo na akawa yeye peke yake ndo amepokea kwa mtu mwingine, basi maneno yake yanakubalika hata kama yeye peke yake amepokea. Kwa sababu gani? Kwa ajili yeye ana uwezo wa kusema huyu ni adil ama ni thiqa, sawa. Asema shekhe, au in rawa anhu ithnani fasaidan, ama akipokea kutoka kwa huyo mpokezi mtu watu wawili au zaidi, wala yuwathaq, lakini asifanye nini? Asiwathikishwe, yani asiambiwe, isiseme kuwa yeye ni thiqa, fahuwa majhulul hal, basi mtu kama huyu ni majhulul hal, yani hali yake ndio haijulikani. Angalia, ametajwa lakini amepokea tena, sio kutajwa tu, ametajwa na hadithi zake ama amepokea kutoka kwake zaidi ya mtu mmoja, yani watu wawili au zaidi, basi huyu si majhulul ain, si majhulul ain, si ati aini yake haijulikani, la, aini yake inajulikana ni fulani, lakini sasa anaitwa majhulul hal, hali yake ndio haijulikani, sawa. Na hii ni jahala pia, lakini hii iko chini kidogo. Kutojulikana kwake kuwa majhuli huyu, yani kuwa ni majhuli, daraja yake kidogo ni ya chini, sio kama wale waliotangulia. Asema shekhe, wa huwa almastur, huyu anaitwa nani? Almastur, huyu ni mastur. Asema waqad qabila riwayatahu, na wamekubali riwaya za mtu kama huyu jamaatun bighairi qaidin, baadhi ya maulama wamekubali riwaya ya mtu kama huyu, yani ambaye watu wengine wamepokea, yani ni mtu ambaye wamepokea kutoka kwake watu wawili au zaidi. Baadhi ya maulama wamekubali riwaya yake huyu bila qaidi, bighairi qaid, bila qaidi yoyote. Miongoni mwao yani ambao wamekubali ni Ibn Hibban. Ibn Hibban anakubali riwaya kutoka kwa mtu ambaye amepokewa na watu wawili au zaidi.
Sawa, na dalili yao wanasema Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasemaje? Injaakum fasiqun binaba. Tuelewane. Anasema injaakum fasiqun binaba, akija fasiki kwa habari fulani, akija nani? Fasik, fatabayyana, nendeni mkafanye mkabainishe. Katika riwaya fatathabat, nendeni mkahakikishe, mkathibitishe. Sawa, la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Sasa wao wajhul istidlali ni kusema kuwa idhan alistibyanu inda thubuti alfisqi, yani wajibu wa kwenda kuhakikisha ni ikiwa kumehakikishwa ufasiki. Yani fasiki akija kuletea habari, wewe ndio uende uhakikishe. Manake Mwenyezi Mungu anatuambia akija fasiki ndio muende mkahakikishe maneno yake. Kwa hivyo wajibu wa mimi kwenda kutafuta, je, maneno yake ni kweli ama si kweli, ni ikiwa yale maneno yametoka kwa mtu ambaye ni fasiki. Sawa? Ama ikiwa mtu hajulikani kuwa ni fasiki, basi maneno yake yanakubalika. Angalia, hii ndio istidlali yao, wajhu dilala yao. Lakini waraddaha aljumhur, jumhuri wasema wanarudi habari kama ile. Waraddaha aljumhur, na jumhuri ya maulama wamesema hadithi hiyo haikubaliwi. Sawa? Na dalili yao ni kuwa, dalili ya jumhuri sasa ndio kauli yenye nguvu, wanazuoni wengi wasema hivyo, wasema dalili yao ni kuwa nahnu la na'rifu adalatahu, sisi hatujui uadilifu wake huyu mpokezi, hatujui uadilifu wake. Ndio watu wamepokea kutoka, lakini hatujui uadilifu wake. Sawa? Na sharti ya kukubali hadithi ni mpaka uadilifu wake ufanye nini? Ujulikane. Sharti ya kukubali hadithi ni mpaka uadilifu wake ufanye nini? Ujulikane. Sharti si adamul fisqi, la. Angalia, sharti ya uadilifu si adamul fisqi. Sharti ya kukubaliwa hadithi si adamul fisqi. Sharti ya kukubaliwa hadithi ni nini? Ni al-adala, yani ni mpaka tujue uadilifu wake. Kisha asema shekhe, watahqiqu, na uhakika ni kuwa anna riwayat al-masturi, kuwa kupokea kutoka kwa mtu ambaye ni masturi, wa nahwihi, na mfano wake, mimma fihi al-ihtimal, katika vitu ambavyo, katika watu ambao kuna ihtimali yoyote, kuna uwezekano, la yutlaqul qawlu biraddiha wala biqabuliha, hatuwezi kufanya itlaqi ati moja kwa moja tukasema inakubaliwa ama inafanya nini, inakataliwa, bali yugalu hiya mawqufatun ila istibanati halihi kama jazama bihi Imamu al-Haramain, bali tunasimama tunangoja mpaka hali yake ifanye nini, ibainike, kama alivyokata al-Imamu al-Haramain. Imamu al-Haramain, al-Imam al-Juwaini amesema kuwa sisi tutaangalia kila hadithi kivyake mpaka tuwe na uhakika, sio ati tutakata kusema hii yakubaliwa haikubaliwi, la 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 la, mpaka tufanye nini, tuchambue kila hadithi kivyake. Sawa. Kisha asema wanahuhu gaulu ibn Salah, na mfano wake ni maneno ya Ibn Salah. Ibn Salah pia asema hivyo hivyo, lakini fi man juriha bijarhin ghairi mufassirin, bijarhin ghairi mufassarin. Na vile vile ni maneno ya Ibn Salah katika mtu ambaye amefanyiwa jarhi, yani amesema bwana hadithi za yule hazikubaliki, lakini bijarhin, kwa jarhi ambayo kwamba ghairi mufassar, ambayo haijafasiriwa, haijaelezwa. Yani la ilaha illa Allah rasulullah. Tuje tupate mwanachuoni aseme bwana mtu fulani hadithi zake hatuzikubali, lakini isitajwe nini? Isitajwe sababu. Hii inaitwa jarh mujmal ama aljarh almujmal au aljarh ghairul mufassal, ambayo haijafasilishwa ama haijafasiriwa. Manake tumeambiwa tu bwana hadithi zake huwa hazikubaliki. Sababu. Sasa itwaje Ibn Salah anasema mtu kama huyu, Ibn Salah anasema mtu kama huyu hadithi zake hatuzikubali wala hatuzikatai. Tunafanya nini? Tunanyamaza. Tunafanya nini? Tunanyamaza. Ibn Salah tawagafa fi. Sawa. Lakini jumhuri ya maulama wasema la, hadithi za mtu kama huyu ambaye amefanywa jarhi, hata kama hatujui sababu ya jarhi, hadithi zake zinakataliwa. Kwa sababu gani? Lidhubuti aljarhi. Sisi kazi yetu sio kujua sababu ya jarhi, sababu kazi yetu ni kujua je, ni majruhi ama si majruhi, ni adil ama ni majruhi. Sawa, ikiwa yeye ni majruh, sisi hatuna haja ya kujua sababu ya jarhi, madamu tushajua kwa yeye ni majruh, hadithi zake hazifanyi nini, hazikubaliwi. Hiyo ndo kauli ya jumhur. Lakini Ibn Salah asema hadithi hii siichukui wala siikubali, mimi natulia na ngoja mpaka hali ifanye nini, ithibitike. Lakini yeye pia Ibn Salah akwambia hadithi hii hatosema ni sahihi. Yeye pia hadithi hii hatoifanyia kazi. Kwa sababu gani? Lam yathbut indahu aljarhu wala ish wala ta'dil. Tamam. Naam. Kisha asema shekhe thumma albid'atu, kisha atazungumzia bid'a. Yani hiyo sasa ni sababu ya tisa katika sababu za nini? Za ta'ani. Inshallah itakuja katika madarasa atakayokuja. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabii al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.